Mwanzoni walitengeneza barabara vizuri, tukawa tunapita vizuri. Baada ya maji haya kuja, yanaona yakavunja hapa barabara, ndio maana adha sasa hivi tunaipata ndio hii. Imeathirika kwa kiasi kikubwa kama hivi barabara tena tutegemei kama tuna mazao huku, tunalazimika kupita kwa kuzunguka, tunazungukia mbali kule Mtandika, lakini ndio njia yetu kwa naitegemea.
Imeathirika kwa vitu vingi sana. Cha kwanza mashamba yanaisha, watu walikuwa wameweka mabomba humu yamekatika, ameenda na maji, barabara kama hivi. Pia tunaonea huruma wenzetu wale wanaotumia mfereji huu wakati huku, kwa maana yale maji yakihamia huku kwa huku, wale kule watashindwa kulima. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba yani serikali kama inaweza kutusaidia, hebu jaribu kutusaidia kwa pale, ili maji yale yahamie kwa kule kwenye mfereji wake.
Sisi katika wilaya yetu ya Kilolo kuna kijiji cha Nyanzwa, kijiji cha Mgowelo, kijiji cha Rwambuyuni na kijiji cha Igunda. Ni dhahiri kabisa maeneo hayo yamekutwa na maji mengi. Kwa hiyo shughuli za kilimo, wakulima wengi wameonekana kukwama, wale ambao wako kando kando mwa mto.
Unapokuwa na mvua sana, miundombinu yetu inaharibika sana. Magari kama mafuso, malori makubwa yanayobeba mbao, yanayobeba nyanya, nyanya zimebebwa maeneo mengi, lakini bado malori yanashindwa kupita kwa wakati, miundombinu imeharibika, gharama zimekuwa kubwa.